Kugusa neno subscribe ambalo lipo chini ya video yetu ili kuweza kupata habari zaidi na matukio, na pia weka alama kengele kabisa uweze kuzijua habari mbalimbali kuhusiana na afya pamoja na michezo.
Vous savez que la date d'aujourd'hui, c'est une date, une journée FIFA internationale où le joueur demain, à partir de demain.
Na kocha Nasreddine Nabi, profesa unaweza ukasema ama mastermind, ambaye alikuwa akikitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
C'est une journée FIFA où les joueurs internationaux sont appelés à respecter l'invitation de leur équipe nationale.
Hatimaye hapo jana wametangaza rasmi kuachana na kocha huyo, na ni baada tu ya kuipa mafanikio makubwa klabu hiyo ambayo ni pamoja na kuchukua makombe back to back NBC pamoja na yale ya Azam Sport Federation Club.
Nous avons appris la désignation de cette date de la Coupe. Nous allons travailler avec les comités directeurs pour pouvoir changer la donne avec la fédération. Parce que c'est très difficile de jouer une finale nationale un jour de date FIFA, sachant que vous avez des joueurs internationaux.
Lakini pia kocha Nasreddine Nabi ameifikisha klabu ya Yanga katika mafanikio makubwa ya kufika fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambayo ni kwa mara ya kwanza kwa klabu chochote kutoka Tanzania kufika katika fainali ya kombe hilo, na ijapokuwa walishindwa kuperform ama kuchukua kombe hilo la shirikisho barani Afrika, lakini ameingia katika kitabu kizuri na kuingiza pia klabu ya Yanga katika kitabu kizuri cha historia kwa kufika katika fainali za kombe hilo.
Nous n'avons pas pu changer d'avis au niveau de la fédération, c'est pas maintenant, c'est depuis presque la demi-finale. Et quand on n'a pas pu changer l'avis de la fédération, nous avons essayé de contacter les fédérations de joueurs concernés, à savoir la fédération de Congo, toutes les fédérations Burkina Faso, Mali, Ouganda, Zambia. Il y a des fédérations qui ont accepté, ils ont compris notre situation. Il y a d'autres fédérations qui ont refusé, comme le Congo et comme Burkina Faso. Nous remercions toutes les fédérations et nous comprenons
Kocha Nasreddine Nabi ni moja katika makocha ambao watakumbukwa katika klabu ya Yanga kwa kuipa mafanikio makubwa ya kufika mbali katika soka na kutangaza taifa.
chacun sa position. Nous, on ne peut pas empêcher le joueur de partir parce que c'est les règlements de la FIFA. On a essayé et je remercie vraiment le CEO et le président Herzi d'avoir fait tout pour anticiper ce genre de problème.
Klabu ya Yanga imetamba sana katika hii misimu wakiwa na kocha Nabi akifahamika kama mwamba wa kufanya sabu.
Mais voilà, on ne peut pas en vouloir à Yanga de ne pas respecter le règlement de la FIFA.
Akifanya sabu yake ujue ni mtego. Na klabu ya Yanga imemuaga kocha Nasreddine Nabi na kumtakia kila la heri katika challenge zinazoendelea kwake, huku habari ambazo bado hazijawa rasmi ni kwamba kocha Nasreddine Nabi amepata kibarua kule nchini South Africa katika klabu ya Kaizer Chiefs ambayo wamemuona kwa ubora wake katika mashindano haya ya klabu bingwa ama unaweza ukasema kombe la shirikisho barani Afrika.
Chercher le problème, il est où? Et tirer les
Hivyo Nabi atatimkia South Africa kukitumikia kikosi hicho cha Kaizer Chiefs. Lakini pia kama utakumbuka, katika mechi ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga dhidi ya USM Alger, kocha Nabi baada ya kukosa kombe hilo katika dakika za mwisho za mechi ile, kocha Nabi alimwaga machozi ya huzuni baada ya kukosa kombe hilo. Machozi hayo ya kocha Nasreddine Nabi yalikuwa ni kiaga kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na kuwatakia kila la heri baada ya kufanya makubwa na kufika mwisho ya malengo yake na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo kocha Nabi ameaga rasmi, naye anawatakia kila la heri klabu ya Yanga na yule kocha ambaye atakuwa akikinoa kikosi hicho kama kocha mpya. Hivyo tuweze kuona klabu ya Dar es Salaam Young Africa watamtambulisha kocha gani ili kuweza kukitumikia kikosi hicho na kuweka malengo mapya ili waweze kuyafikia. Endelea kuwa nasi tu, tutakujuza taarifa zaidi.